Na kwingineko, shughuli za kawaida zilisimama kutwa nzima katika kampuni ya kutengeza vigae vya Baroda iliyoko Isinya, kaunti ya Kajiado, baada ya wafanyikazi kugoma wakilalamikia malipo na mazingira duni ya kufanyia kazi. Wafanyikazi hao ambao walifunga lango la kuingia kwenye kampuni hiyo walilemaza shughuli huku wakiapa kukaa hapo hadi matakwa yao yatakaposikilizwa. Wafanyikazi hao wanasema wanalipwa shilingi 7,000 huku kampuni ikikosa kuwapa vifaa vya kujikinga wakiwa kazini, ambapo wamekuwa wakihatarisha maisha yao. Aidha, pia wanalalamikia kutoshughulikiwa au wanafurushwa kazini wanapopata ajali. Hata hivyo, usimamizi wa kampuni hiyo kupitia kwa mkurugenzi wake Stephen Gitonga, ambaye alizungumza baada ya kukutana na wafanyikazi hao, anasema kwamba wametatua changamoto hizo.
Unapata 4,000 na unalipa nyumba 2,000, chakula 2,000. Tunakuwa tunacheza tu hiyo game. We are not going anywhere. Kitu ingine, safety. Mtu unaweza umia, unakatwa kidole. Kuna watu wengi hapa wana vidole. Ukikatwa kidole wewe ndio unaenda kujilipia, na ukijaribu hata kurudi huku umepona, unaambiwa just go back.
Facilities hapa hakuna. Mtu mmoja wenu sahii akiumia hata dawa ya kichwa huwezi pata. Kwani hii ni kampuni gani? Ya pili, kuna department sahii inahitaji protect these things, equipment kama clinic. Hapo ni uko high heat of 11,000 and above. Unaweza stay 11 12 hours hapo, mniambie huyo mtu atakuwa sawa?
Unalala, unaingia kazi saa 2, unatoka saa 2 ya asubuhi. Are you a real person? Hapo wewe ni mtu wa